Ambao unazidi kutokota baada ya Profesa Stephen Kiama, ambaye korti imeshikilia kwamba ndiye naibu mkuu halali wa chuo hicho, kumpa likizo Profesa Isaac Mbeche ambaye awali alikuwa ameteuliwa na Waziri wa Elimu Profesa George Magoha kama naibu mkuu wa Chuo Kikuu cha Nairobi.
Profesa Kiama amesema kuwa kwa sasa yeye ndiye msimamizi wa chuo hicho cha Nairobi.
Jumanne hii Profesa Stephen Kiama alizuru bwawa kuu la Chuo Kikuu cha Nairobi bila wasiwasi kutekeleza kile alichodai kuwa majukumu yake. Siku moja baada ya mahakama ya leba kufutilia mbali agizo la waziri wa elimu George Magoha ambalo lilimzuia kutoa ofisi ya naibu mkuu wa chuo. Profesa Kiama amesema kuwa kwa sasa yuko usukani mwa shughuli za chuo hicho.
And I started serving as Vice Chancellor on 6th of January 2020. And I've been serving since then. And there hasn't been any issue until now, over this weekend.
Mambo yamechukua mkondo mpya baada ya Profesa Isaac Mbeche ambaye awali aliteuliwa na Waziri Magoha kuwa kaimu kupelekwa likizoni. Kupitia barua kwa wafanyikazi na wanafunzi wa chuo hicho, Profesa Kiama amedai kuwa Profesa Mbeche alikuwa ameomba kwenda likizo kuanzia tarehe 6 mwezi huu na amekubaliana nayo. Profesa Kiama ameshikilia kuwa hakuna tatizo katika chuo hicho.
Everything is running on smoothly. There were also some professors who were meeting to discuss and just express themselves and find out what is the situation. I met them. I had a discussion with them. And we agreed that the University of Nairobi has a very, very strong culture. You have seen the many transitions we have gone through. It is resilient. It is not a fragile institution. People may not know where do you go, because who is actually in charge, you know, that kind of thing. Sometimes you can cause that confusion. And therefore, the court order that we received yesterday, that settles that kind of people now not knowing where do you go when you have an issue.
Waziri Magoha alikiri kuwa alifuata maagizo ya Rais Uhuru Kenyatta pale alipobatilisha uteuzi wa Profesa Kiama na kuvunja baraza la chuo hicho ambalo linaongozwa na Profesa Julia Odhiambo.
Actually, I don't read any malice in that revocation. I just see it is just a feeling from some quarters, obviously, where they may believe that perhaps they have certain authority to do certain things.
Haya yanawadia baada ya Waziri Magoha kuiandikia barua tume ya maadili na kukabiliana na ufisadi EACC akitaka mchakato wa usaili wa naibu mkuu wa chuo kikuu cha Nairobi uchunguzwe.